Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, ni mimi wenu Sheikh Muridi wa Kenya, na kuombeni mlaiki, mshare na kucomment katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Naam, ndugu zangu, tunakusudia kufundisha na kuleta faida mbalimbali katika chaneli yetu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Ndugu zangu, leo nataka kufundisha faida na maajabu ya Suratul Yasin.
Three, chite.
Suratul Yasin ni sura moja kubwa ambayo ina maajabu mengi sana na tutakuja kuitolea darasa kiufundi kabisa biidhnillahi tabaraka taala. Lakini leo nataka nikueleze Suratul Yasin unawezaje kuitumia katika kinga, utaitumia ili ikuletee kinga mbalimbali.
Zile za nguo za maspiritu kuingilie na maspiritu
Sawa, utaichukua chumvi ya mawe.
kini Kiniza
Baada ya kuchukua ile chumvi ya mawe utaisomea Suratul Yasin mara 7.
lakini yandikiwe chapata
Baada ya hapo utakwenda kumwagia mwagia katika eneo lako lote kwa nia ya kwamba mchawi yeyote asiweze kuiona nyumba yako, mwanga yote asiweze kuiona nyumba yako, au mtu yeyote mbaya asiweze kuiona nyumba yako.
yandikiwe chapata
Hii ni mujarrab sana sana tena sana. Lakini pia njia nyingine nakupa kama kinga ya mwili ni kusoma Suratul Fil mara 21 kila siku. Kwa kufanya hivyo basi, yeyote yule ambaye atakayekusudia kufanya ubaya, ubaya utamrudia mwenyewe biidhnillahi tabaraka taala. Hiyo ni faida ambayo nimekupa siku ya leo, na kuombeni mlike, mshare na kusubscribe katika chaneli yangu hii pendwa ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.